Na carbon monoxide ni sumu. Nadhani mmeshasikia ndugu zangu, kuna baadhi ya matukio kutokana na baridi, mtu akaamua alale na jiko la mkaa chumbani, sio? Akafunga milango, matokeo yake asubuhi kuna nini? Maiti. Kwa sababu gani? Kwa sababu ule hewa ni sumu. Sawa? Sasa na vile vile moshi wa mkaa wa kuni ni sumu. Sasa tatizo lililopo ni kwamba jikoni ile sumu kina mama zetu tena wanapokuwa na watoto wanaimeza taratibu, kwa hiyo wanafupisha maisha yao. Hii ni sumu inayoua mama zetu na watoto zetu taratibu. Kama ukijifungia inakuua. Ile kwamba huko jikoni kuna mlango haisaidii chochote, bado unaimeza. Sasa ukichukua bibi wa miaka 60 tu au mama wa miaka 60, ukaenda ukapiga x-ray mapafu yake, hana tofauti na mtu aliyevuta sigara kwa miaka 20, kwa sababu moshi ule unamezwa unaingia mapafuni. Sasa takwimu za Wizara ya Afya zinasema hapa nchini wanakufa Watanzania 22,000 kwa kuvuta moshi wa kuni wakati wa kupika. 22,000. Hao ni wengi kuliko wanaokufa kwa ukimwi, kuliko wanaokufa kwa ajali. Lakini dunia nzima ukisikia mabango, maredio ni ukimwi na nini, lakini unaua watu wachache kuliko wanaokufa kwa moshi wakati wa kupikia, wakati wa kupika. Sasa duniani watu milioni 4 kwa mwaka, Tanzania watu 22,000. Sasa hivi mnadhani kwa nini hili jambo haliongelewi sana? Maana mmeshawahi kusikia hii habari? Mmeshawahi kusikia inazungumzwa na wanasiasa kwenye nani? Mmesikia? Mnajua kwa nini? Kwa sababu sisi wenye sauti, wenye majukwaa hatupiki. Ndio maana hatulizungumzii. Ndio. Bei, sisi wenye pesa, wenye madaraka, yale yanayotugusa ndo tunayapigia kelele. Leo hii petroli au diesel ipande kwa shilingi 20 20 tu, 20 au 50, hiyo kelele utaiona. Kwa sababu gani? Si tuna magari, si tunaendesha. Petroli hebu ipande shilingi 50,000 tu, utafikiria dunia inataka kuisha. Kwa sababu tuko kwenye mtandao, tuko kwenye majukwaa, tuna magari, tuko kwenye vikao, bungeni, nini na nini. Kwa hiyo tunasema, lakini hili la kupika linaua watu 22,000 kila mwaka, hamna anayelizungumza. Kwa sababu kina mama wa vijijini hawana sauti bungeni, hawana sauti mtandaoni, hawana sauti popote. Sasa safari hii mama ametutuma, sawa, kwamba mimi ni mama mwenzao, nataka nyie watu wa Wizara ya Nishati mpange mipango na mikakati ya kuwaokoa na kuwaondoa kina mama kwenye dhahama ya kupika huku wakikohoa, huku wakitoa machozi. Sasa hili jambo nafahamu litachukua muda mrefu, nafahamu linahitaji mjadala, nafahamu lazima tuliongelee, tulipangie mipango na mikakati. Na mimi ninachotaka ni mjadala wa je, tunatokaje hapa tulipo? Kwa sababu mbadala wa kuni na mkaa ipo mingi, lakini vile vile tunafahamu hauwezi siku moja tu ghafla ukasema mkaa basi kuni basi, kwa sababu ndio maisha yetu yalivyo. Hii ni safari, lakini lazima tuianze. Sasa namna ya kuianza, namna mojawapo ni kuwazoesha kina mama na kuwaonyesha, hasa wasio na uwezo, uwezekano wa kupika bila moshi. Kwa sababu wapo kina mama na wengi hawaamini kabisa kwamba unaweza kupika bila kutoa machozi, kwa sababu ndio maisha.